Ikiwa ni siku moja tangu katibu wa Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa, Itikadi, Uenezi na Mafunzo, ndugu Paul Makonda kupokea changamoto ya kijana Alhaji Yahya Abdalla ambaye anafanya biashara ya kuuza ndizi kumsaidia mama yake na wadogo zake wanne, na mwenezi Makonda kwa niaba ya CCM kumwahidi kumsomesha na kumpatia kiasi cha fedha kwa ajili ya vitendea kazi na sare za shule. Lakini hii leo Februari 4, mwenyekiti wa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameonyeshwa kuguswa zaidi na jambo hilo na kumsaidia mwanamama wa mtoto huyo ambaye ni mjane, kumpatia kiwanja na kuahidi kumjengea nyumba kubwa ya kuishi na watoto wake wote, ambapo ujenzi wa nyumba hiyo utaanza Ijumaa ya tarehe 9 Februari 2024. Pia Dr. Samia ameahidi kuwasomesha watoto wote watano wa mama huyo pamoja na kugharamia vifaa vyote vya shule na sare. Aidha, Dr. Samia amempatia kiasi cha fedha cha shilingi milioni 5 itakayokuwa inatolewa kupitia ofisi ya mkuu wa wilaya Kigoma mjini kwa ajili ya kufanya shughuli zake za kibiashara na kujikimu kiuchumi. Vile vile Dr. Samia ameahidi kumgharamia mwanamama huyo huduma ya afya kwa kumwagiza mkuu wa mkoa wa Kigoma kuhakikisha anafikishwa hospitalini na kufanyiwa uchunguzi wa tatizo linalomkabili la uvimbe tumboni ili apatiwe matibabu. Hayo yote yamewasilishwa na katibu wa Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa, Itikadi, Uenezi na Mafunzo, ndugu Paul Makonda, ambapo alifika nyumbani kwa mwanamama huyo mjane kumtembelea na kutoa salamu hizo za upendo kutoka kwa Rais Samia Suluhu Hassan.